Ya kuyaelekeza hayo, niseme tarehe 22 tutakuwa na makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pale katika msikiti wa Taqwa. Niwaombe walimu wote, wazazi wote, Waislamu wote tutoke kwa wingi kuonesha ishara ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muje mpokee dawa mbalimbali na kutayarishwa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusaidiane, tuwatazame mayatima, tuwatazame wajane, lakini pia wafanya biashara. Huu ndio mwezi wao wa kuchuma kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huu ndio mwezi wao wa kupata baraka. Huu sio mwezi wa kupata kipato cha mapato ya duniani. Niwaombe wapunguze bei ya vyakula, wapunguze bei ya vyakula, kuwahurumia Waislamu wa Tanzania ambao wanaingia katika kutekeleza moja ya nguzo katika nguzo za Kiislamu, kutekeleza ibada ya funga. Nimpongeze Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye tayari ameonyesha utayari, huruma kwa Waislamu wa Zanzibar katika kuwaeleza wafanyabiashara wapunguze bei ya vyakula ili Waislamu waweze kufunga kwa uzuri. Lakini hii ni utamaduni wa serikali zote duniani. Unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, serikali nyingi hupiga kelele kwa wafanyabiashara na kupunguza baadhi ya mambo kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nachukua fursa hii adhimu kuiomba serikali ya mkoa wangu wa Singida kuhakikisha madanguro yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hayana nafasi, na pia na kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani yatakuwa hayana nafasi tena. Ndio mwezi wa kuyatokomeza madanguro ndani ya mkoa wa Singida na ndani ya manispaa yetu ya Singida. Kupitia nafasi hii niwaombe madiwani katika kata zao wahakikishe doria zinafanyika wakishirikiana na mashehe wa kata na wajumbe wa baraza la mashehe kata kuhakikisha madanguro, ukahaba ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hatutaki kuona kona ya aina yoyote wanawake wanajiuza. Hatutaki, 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 hatutaki. Utamaduni wa Kitanzania ambao wazee wetu ndio waliishi kwa utamaduni huo. Utamaduni huu ulianza toka wakati huo sisi tukiwa wadogo. Wakristo walikuwa wakiheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakristo wa wakati huo waliojawa na imani, waliokuwa na heshima, waliolelewa katika akida za malezi ya kuheshimu ubinadamu na kuheshimu haki ya mwanadamu mwenzako. Mimi binafsi ndani ya mwezi wa Ramadhani nimeishi na Wakristo hawali mbele ya Muislamu aliyokuwa amefunga. Hizi ndio akili ambazo tulizokuwa nazo. Havuti sigara Mkristo mbele ya mtu aliyefunga kwa heshima ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo wanatokea vijana wa Kiislamu hawaogopi mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakula hovyo. Mabinti wa Kiislamu hawaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanatembea hovyo uchi. Ikiwa nyinyi wenyewe hamuheshimu utamaduni wenu, hamuheshimu Uislamu wenu, waliokuwa sio Waislamu mnawaambia wafanye nini?
Ni wajibu wa Waislamu wa mkoa wa Singida wote kuhakikisha tunauheshimu mwezi wa Ramadhani, tunautukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama hujafunga basi hutakiwi kula hovyo barabarani, kula kwa stara. Tunajua dada zetu, mama zetu, mwezi wa Ramadhani kuna ada lazima iwafike. Kwa hiyo ni lazima Waislamu wa mkoa wa Singida kwa pamoja tuoneshe mapenzi ya kupenda kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo yasiyofaa katika mkoa wetu ndani ya Ramadhani iwe basi, na vijana wa Kiislamu mjistiri kama ambavyo mnavyojistiri sasa, tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna makundi kadha wa kadha ambayo yanahitaji kusaidiwa. Ofisi yangu ya Sheikh wa mkoa imeandaa kamati maalum itakayosimama kukusanya vyakula vya aina mbalimbali ili kusudi kusaidia wajane, mayatima, wanafunzi wa madrasa walioko mabwenini, wanafunzi wa Kiislamu walioko masekondari, wanafunzi wa Kiislamu walioko katika vyuo. Tuna vyuo hapa, tuna vijana wa Kiislamu wako katika vyuo wanafunga, lakini kuna watu ambao wanafunga wako magereza. Kwa hiyo nimetengeneza kamati maalum na imeshafungua akaunti maalum. Ni waombe Waislamu muichangie, muwasaidie ili kuhakikisha kamati hii niliyoiteua inafanya kazi ya kusimamia mayatima mkoa wa Singida, wajane mkoa wa Singida, walimu wa madrasa wa mkoa wa Singida, wanafunzi wa madrasa mkoa wa Singida, wanafunzi wa sekondari mkoa wa Singida, wanafunzi wa vyuo vya juu vilivyoko ndani ya mkoa wa Singida wanafunga kwa salama na amani. Wito kwa matajiri wote, mara kamati hii itakapowafikia, basi wapokee kwa mikono miwili. Mwenye kilo 10 za mchele atoe, mwenye kilo 5 za unga ngano atoe, mwenye sukari kilo 20 atoe, mwenye 5,000 atoe, mwenye 20,000 atoe. Wa ahlul